Hey guys, I want us to come with a contribution of our Gen Z hospital. Gen Z hospital. Okay, so we take 15 million, those are Gen Zs, Gen Z and millennials, right? So we assume we take a specific day, and we say these 15 million, each Gen Z contribute 100 bob, right? How much is those? That is 1.5 billion shillings. Are we together? Then in our calendar, we pick specific days as well to make our contribution, all right? Then we take maximum 50 days in our calendar to contribute. So we are going to have 50 days times 1.5 what? Billion. This we are contributing for one day. How much is it? Those are 75 billion Kenyan shillings, all right? Then we take this 75 billion, we assume each hospital will cost 2 billions. So in short, after this 75 billion, we are going to have 37.5. Those are hospitals, right? So, and how many counties do we have in Kenya? We have 47 counties in Kenya. We are going to minus 37 county. These are hospitals, eh? We are going to minus 37 hospitals. How much is it? We are going to remain with 10 hospitals in 10 counties. So then we are going to rearrange these 10 and we make sure that each county in Kenya has a modern Gen Z hospital which is free of charge, right? Is that hard, guys? In short, we can do this, right? Gen Z power. Just simple calculation, and we are
Wakenya wenzangu, on this issue ya kujenga hosi yetu, I'm here kudistribute kuni yenye itakuwa inapikia hao mafundi. Yes, mimi natoa kuni. Mimi I'm giving out kuni ya kupikia mafundi because lazima washibe lunchtime. Mimi nitapeana kuni. Kamiti ikuwe formed, mniandike hapo kuni. Thank you.
Ofisi zetu. Hiyo hospitali za Kenyatta tumeachia Ruto. Aenda apelekange Kipchumba Murkomen, apelekange Raila akiwa mgonjwa, apelekange Oscar Sudi. Sisi tunataka tukue na kila kitu chetu ambayo tuna run sisi wenyewe. Tukilemewa tutapiga mjengo ili tulipa hao madaktari. Kwa zote nauliza mtawalipa aje? We will pay them. Kama tunaweza toka all the way na tutoe over 5 million somewhere kwa matanga wapi na wapi. Kwani hiyo pesa ya kulipa madaktari itachukua how long? So we care nothing, by the way. We care nothing.
Does that mean serikali imefail kuprovide service?
Serikali ni ya ujinga. Kuna serikali huu unaona? Watu sasa hivi wameparara hata boba wana kwa mfuko.
Serikali ya William Samuel Ruto, bro.
Tunajaribu tu kung'ara. We have nothing. Hakuna pesa, hakuna job. Serikali ni ya William Samoei Ruto.
Yeah.
Serikali si ya Kenya. Hii ni serikali ya mtu, serikali ya uongo, uwizi, ujinga.
Yeah.
Ruto ako na diploma ya uongo kabisa. PhD ako nayo ya uuaji kabisa. There's nothing Ruto has. Kila kitu ako ya uongo. Ah, that man is good on that.
So unakubaliana na Uhuru, Ruto kenye Uhuru alijenga, Ruto alikuja kuharibu.
Kabisa. Uhuru alijaribu. Uhuru hata City amejaribu, amefanya kazi. Huwezi chukua maskini kama mimi unipatie ule kwanza alikuwa maskini ati alikuwa anauza kuku. Unanisikiza? Sasa yeye pia unataka kubishana na tajiri. Na wewe huna any. What will you do? Unataka ufike kiwango ya boss wako aje? Bro, si lazima utaiba. That's what Nani was doing. That's what Ruto is doing. Anataka bishane na Uhuru how? In which way? Hiyo ni ujinga, utumbafu, ujinga. Na tunasema Ruto, I wish tungekuwa 2027 ni kesho. This guy should be go home. Sasa ningemsukuma na hizo wheelbarrow zake mpaka Sugoi.
Goda si amesema atatengeneza maneno.
Ruto hawezi tengeneza, ishamshinda miaka 5 ukiwa juu ya gari kama kanga. Si angekuwa State House akifanya project. Hizo time zote ameshinda kwa gari. Rrrr, huku huku. President akikaa kwa ofisi ukishachaguliwa miaka 5.
Politicians, mtapaniki. Tumeamua kujenga mpaka hospitali. If you people need a structural engineer, just shout my name. I will be there with the structural engineer. Okay? Na nyinyi wanasiasa, endeleeni, endeleeni na hizo tabia.
Trust you me, itafika mahali we, the people who want revolution, tutakuwa na specific public amenities to be used by specific people. Na nyinyi politicians, you won't be part of. And I am saying this in the most adorable way. Yeah.
No.
SHA is not working.
No, it's working.
We have walked all the way from Kenyatta Hospital, coming here for treatment. From last week, Wednesday, the systems are not working.
The people of Kenya, SHA is working. Say SHA is not working until you get sick.
Nasikia tunaambiwa tuende to register as a voter. The moment nita register na nikuwe as a voter na nikuwe counted among the voting people, politician mtateseka. Before kura yangu iende kwa, nitaanza kuanza na kutoka ushago yetu. Hiyo barabara yetu yenye imechafuka, yenye imekaa vumbi vumbi from left right, sijui tunatembea. Hey, hiyo barabara nitafanya hata nisikupe kura. Naenda kuvote kwetu na kupea kura. Mtajua mjui. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, mimi kama voter huwezi nidanganya na 50 bob ati nikupe kura. Mimi huwezi. I'm a Gen Z. We are more richer than that 50 bob. You can't lie to us. Ya tatu, nikivote nitakuwa live, napea huyu na nasema kwa nini nimempea huyu, na nitaonyesha karatasi yenye nitaonyesha ya mi sio udanganyi.
Kasongo, brikicho, banture, brikicho, banture, brikicho, got you. Kasongo, wherever he is, he's not getting sleep at night. As a matter of fact, ana sweat haga because he knows his time is over. Kasongo was relying on the foolishness of our grandparents. Kasongo was betting on the foolishness of our parents, on the foolishness of millennials. But who are Gen Zs? Gen Zs have humbled Kasongo. We have humbled you. Eh? Kasongo, na utapotelea wapi? Utajificha wapi? Wakati wako umefika wa kwenda nyumbani, Kasongo. Alafu Kasongo, mi nakushow. You and the government, come and arrest me, I'm in my house. Nakwambia hivi Kasongo. If you and your government try to extend at the constitutional term equals 7 years, we will burn Kenya to the ground. We shall burn this country to the ground. You just try and try. You just try that foolishness with us. We will burn this country to the ground. Don't try us. Do not try us, Kasongo. Do not.
Nasikia Prezo analipa TikTokers waseme like gava itajenga 70 hospitals or 700. Sijui kama ni kweli. But in case you guys musikie mimi naongea juu ya 70 hospitals ama 700 hospitals inajengwa na government, mjue tu ni kwa nini, because you know I'm kind of broke. Anyway, nilikuwa nataka ni share na nyinyi this budget I came across for the new Gen Z hospital. I don't know whether itakuwa a reality, but let's just go through it. As you can see, wako na sasa the general inpatient wards, outpatient, emergency, surgical, intensive, maternity, labs, mpaka wako na mortuary. So you guys can just pause and go through this. I still don't know whether this is legit, but I'm just sharing with you guys. Also wameongeza prelim and professional fees hapo chini. Sasa if we look at this, let's just look at these notes huko chini. So tufike tuangalie hapa. Hapa inasema the duration of the construction lazima ikamilike by 2 years, kumaanisha before 2027 elections. Kama unataka kufanya contribution ya mara moja inakuwa 2800. Kama utakuwa unafanya ya like mwaka ya kwanza, mwaka ya pili unalipa 1400. And if you want to do like per month, kila mwezi unalipa 119. Kama ni per week 14 sorry, 14 Kenya shillings. Kama ni per day itakuwa ni, is it ni 2 bob. But anyway, you guys get the, kama hii ni kitu iko legit, I am in, like count me in. But.
But then again, we never know. So this is just wishful thinking for the time being, yet to come into fruition.
Kenyans, Kenyans, Kenyans. You guys, kila wakati munanikosha. Yaani saa hii unasikia Wakenya wameamua wanajitengenezea hospitali yao wenyewe. Wameamua wanajenga hospitali yao wenyewe baada ya serikali kushindwa kutimiza ahadi ambayo imekuwa ikiahidi kila mara kwa mara. So Wakenya wameamua kuingia mfukoni wao wenyewe, pamoja na kuwa Kenyans wanalipa ushuru kwa serikali na ushuru ule hauwezi kusaidia mwananchi wa kawaida. Sasa wameamua kuingia mfukoni wajitengenezee wenyewe. Hospitali yenyewe inasemekana gharama yake itakuwa around 4 billion. Na unajua tukiweka Kenyans milioni, kama sijakosea, kama 20 million Kenyans. Do you know that hiyo hospitali imejengeka kwa gharama ya shilingi 400 kila Mkenya? Na sasa hii Wakenya wameamua 400, na kuna wengine wanasema tutatoa ya watu watatu, wengine wanasema nitatoa ya watu watano, wengine wanakuambia nitatoa ya watu 10. Wengine wanakuambia mimi nitatoa 100,000. Kuna wenye washajitolea wamesema mimi nitapeana shamba. Kuna wenye wamejitolea wanasema sisi tutatoa simiti, tutatoa mabati mahali patahitajika mabati, tutatoa mawe, tutatoa. Yaani Wakenya wamejitolea. Hii inamaanisha kwamba serikali imeshindwa kukimu mahitaji ya mwananchi wa kawaida. Sasa basi niwaambie, wacha tumalize hii story ya hospitali kwanza. Nakuja na idea moja safi sana. Na idea yenyewe unajua ni gani? Wacha kila Mkenya aende akaonje 1 million. Kila Mkenya ambaye hajawahi fikia amount kama mita moja, wacha kila Mkenya akaonje hiyo milioni 1. Hatuongelei politicians, hatuongelei watu ambao wametoka kwa hao wanasiasa, tunaongelea watu ambao hawajajua milioni 1 inakaaje. Na kama umewahi kujua mambo yakaharibika, ile idea ambayo nakuja nayo, kila Mkenya ambaye hajiwezi kifedha atajua milioni 1 ni nini, na umaskini tunautia katika kaburi la sahau. Trust me, na sio jokes. Thank me later.
Hayi, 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 ngeke, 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 ngizotrenda. Never, sisi, no.
Mume wa wajane anataka kulipa TikTokers. Hiyo pesa inatoka wapi? Ya kulipa TikTokers ziko, right? Lakini ya SHA mumenyonya, hakuna yenye imebaki. Housing levy, every day that idea has a scandal. Health sector mnaikojolea asubuhi, mchana na jioni. Education models, sio primary, sio tertiary. Sai lecturers are on strike. Huyu commander in chief wenu sijamsikia akizungumza anything. But za TikTokers ziko, zitatengwa, zitakuwa. Let me correct you. TikTokers are not as stupid as you think. That is the only statement I'm going to tell you. We are more smarter than you. Lia, pigana hiyo State House. Hata jana nilikuwa nasikia kukaliki. When the news got to that place about us building an hospital, it was chaotic. Na hatuja kushangaza vizuri. You are yet to get shocked.
Geoffrey Mosiria, sikiza hapa. You're not going to make our mothers and daughters feel like they are outsiders or foreigners in their own land, in their own country. Hicho kidogo umepatiwa juzi sikufanya sasa ufikiri wewe ndio kila kitu ama unaweza fanya vile unataka. You see, leadership is not about power, my friend. It's about respect and responsibility.
Hatujakataa kwamba unafanya kazi, you are doing a very good job, lakini siku hizi umeanza kuingiza kiburi ndani yake. That's not good. Mgema akisifiwa, you see now the results. Kiburi imeanza kuingia kuonesha watu that you have powers. Every time unafika kwa estate za Wasomali or the larger Cushitic speaking communities, mahali ambao wanaishi, why do you change your tone? Unapaza sauti. Why do you always shout? Hauwezi uongelesha vile unaongelesha Wakenya wengine. It's like you are now showing them that they don't belong here. And by the way, nani alikuambia ati tunahitaji approval from anyone that we are Kenyans? Hii cheo ambao unaringa nao, this position is temporary, my friend. We have friends and close relatives who are in a better position when it comes to administration, and still they're very humble and hardworking. Wewe, you are hardworking but you are not humble. Watu wa chuki na ukabila, they can talk the whole day. They can insult me the whole day. I don't care. Heshima sio utumwa. And if you think that you can speak or you can talk softly to others and then shout at the Somalis, my friend, you are mistaken. Now this is the big statement. Ongeza volume hapo. Somalis are Kenyans and we don't need to prove to anyone. So Geoffrey Mosiria, change your tone, change your attitude, or else you will change our mind.
Mimi mwenyewe niliyesimama hapa naitwa Samia Suluhu Hassan, mgombea ubunge wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mambo ya hawa watoto Gen Z na waomba wachaneni nayo kabisa. Wachaneni na hawa watoto. Hawa watoto Mungu ameongea nao, wasaidiane wenyewe kwa wenyewe, msiwaingililie. Hii mambo ya kuingililia hawa watoto mnafanya makosa sana. Hii mambo ya kuandika message mbaya mbaya mnafanya vibaya sana. Hii mambo ya Kaluma Boy na Mama Gift inawauma nini na mnaingilia nini ndani? Hii mambo si ya watu wa makanisa, si ya watu wa serikali, si ya watu kama sisi. Hii mambo ni ya Gen Z wenyewe ndio waliamua. Na vyenye waliamua, wachaneni nao. Wachana na hao watoto wafanye kazi yao, wasaidie watu wao. Hawa watoto wanataka kusaidiana wenyewe kwa wenyewe, wachaneni nao kabisa. Wao wakikuita enda, wasipokuita usiende. Kaa. Na ukiona uwezi enda, tuma pesa. Tuma pesa kwa simu huyo imfikie. Tumia Mama Gift pesa ukitaka. Wacheni mambo mingi. Mnataka kuleta siasa mingi na hawa watoto wamejitolea kusaidiana wenyewe kwa wenyewe. Ni nini mbaya? Roho gani hii mko nayo nyinyi? Mko na roho mbaya sana nyinyi. Wachaneni hizo. Wacha hawa watoto wasaidiane. Hawa watoto wameamua kujitokezea kusaidia watu. Kuna watu huko nje wanahangaika wewe. Hata kuna watu wako na makanza huko, watoto wadogo wako na makanza na wanahangaika. Wacha hawa watoto. Ni kuwaombea, sisi tuwaombee watoto wafanye vyenye wanataka kufanya, pole wafanye kwa hiyo njia wanafanya. Na nyinyi Gen Z mkuwe macho sasa. Unajua kuna watu wanafurahia hii kazi mnafanya, na kuna wengine nimeona hawafurahii. Mahali mnaenda mjichunge. Mjichunge hata kwa chakula, pana kula chakula ovyo ovyo. Muangalie sana. Kuna watu mashetani huku nje. Nimeona. Naona vyenye wanaandika kwa message hapa vibaya vibaya. Mungu awasamee nyinyi. Wacha hao watoto wafanye kazi ile wanataka kufanya. Wachaneni nao kabisa. Wachaneni nao watoto. Wacha hao watoto washikane wafanye hiyo kitu wanafanya. Wanafanya vizuri. Badala ya kupongeza, nyinyi mnaanza kunungunika. Wengine wanataka kujifanya washauri. Mlikuwa wapi kuwashauri? Mliwashauri kwanza? Hamkuwashauri, ni wenyewe walijishauri. Wachaneni na hao watoto. Huyu kijana Kaluma ameongea ongea kwa hii simu siku ngapi mpaka anajituma, wengine wanamtusi. Na watoto wamejitokezea. Mlikuwa wapi kushauri wakati huo? Wacheni upusi nyinyi. Waache ujinga na muache na mkome na muombe msamaha. Mko na tabia mbaya sana nyinyi. Kuna Wakenya wengine wana tabia mbaya sana. Badala ya kufurahi mnaongea nini sasa kwa comment section? Wewe waacha upusi.
We're not begging anybody. This is our rights. So, the same way you cannot threaten a Kikuyu or a Kalenjin or a Luo or a Luhya. Nobody is going to threaten us. I'll tell you that for sure. You can have it for free. Don't try to threaten a Somali. By the way, we don't take kindly to that. If anybody wants to destroy Kenya, good luck. Bring it on. We will see where you go with it.
You get my point? Because for the longest, this discrimination has persisted to the extent whereby somebody thinks that we are a subhuman. It's a political process. Warrior was Somali. Who started Nairobi as a center, by the way? Who were the first traders who established Nairobi as a business center before even the railways came in? Go back to the history. Go and read Out of Africa. And what was the lady called? Karen Blixen and all those people. We were here. We were here in Kenya when some other Kenyans were in other parts of the country migrating from back and forth, other parts of the continent. And right now, we are somebody like me, I'm an objective person. I have had a checkered career, political career of always being objective. I was never in the ruling government. I was not with Uhuru. I was not with Kibaki when he became a president. That old man literally wanted me to be in his government and even to be in the cabinet.
Yes, sahii pale imefika hii Kenya ni ya maGen Z tu. Ya, kusema tu ukweli, hii Kenya ni ya maGen Z na sisi maGen Z ndio tunafaa kufanya vitu vile inafaa kuwa. Unacheki? Ya, sahii upande wetu sasa ni sisi ndio kusema sahii. Ya, hatuna mambo ingine na sina mambo mengi ya kusema, lakini kitu yenye iko ni sisi maGen Z hii Kenya sahii, sisi ndio kusema maGen Z. So, kama kuna kitu ingine, kama kuna mambo ingine, kama kuna nchi ingine inataka kuja kuwekeza huku ama like ya mnafaa mnaongea na sisi Gen Z, sababu Gen Z hii Kenya ni yetu sisi, unaona? Ya, hii Kenya ni yetu sisi maGen Z. So unafaa kama ni kukuja kusaini mkataba ama nini na nini hapa Kenya, mnafaa mnaongea na sisi Gen Z. Yeah, hivyo ndio inafaa kuwa sasa.